Kuibuka kwa msemo kuwa wanawake pia wanaweza kutekeleza majukumu sawia na wanaume kulichukuliwa kama changamoto ya swala la usawa. Lakini huku ikisalia siku chache tu kabla ya shughuli ya kuhesabu Wakenya kuanza, jamii ya Wapokot inadai kuwa watoto hawafai kuhesabiwa na kuwa wanawake wako katika kitengo hiki.
Hiyo vijana kisha hoa anahesabu kwa huko kwake na bibi yake na boma yake, naita hiyo china tu kwamba hii ni boma ya fulani, ile boma ile ya fulani. Hawezi kuhesabu kina mama.
Mzee Joel Komol ambaye amekula chumvi miaka mingi katika mazingira ya Kipokot anadai kuwa ikiwa ni lazima wanawake kuhesabiwa, basi ni heri shughuli hii ifutiliwe mbali.
Story ya Pokot hataki kuhesabiwa kwa maana yeye ingali tu ile maneno ya zamani. Huwezi kusema kwamba watoto yangu kuhesabiwa ni fulani, huwezi kusema idadi ile iko naye, huwezi kusema sasa mimi iko na kama iko watoto 10, huwezi kusema mimi iko watoto 10, unasema tu pengine moja, kwa maana hataki hiyo maneno aseme mingi, kwa maana naogopa pengine hii watoto yangu hii pengine tamalizika.
Tizama hapa alipokuwa akiketi, wanawake wanajitenga kando kwenye sakafu, akiwemo mke wake ampendaye Cheporoko Komol. Mzee huyu stadi wa masuala ya Kipokot anadai mila na tamaduni zao si rahisi hata kidogo, na sawia na kandanda, wanaume hucheza ligi ya Premier na wanawake ile ligi ndogo.
Mambo ya Pokot ni ngumu sana kusema mambo yake yote.
Pengine ndiyo maana ya kukanganya huku, kwa sababu katika mila yao iitwayo Amete, wanaume huchapana viboko kuwania msichana ambaye atakuwa bibi. Hapa ni bibi wanang'ang'ania, wala sio mtoto. Lakini katika hesabu wanawake ni watoto. Mila, desturi na tamaduni za Kiafrika. Peter Moss, KTN Leo.